ZumaridiNews TV.
Apewe sifa Mkombozi, apewe sifa Mtawala, apewe sifa Masihi, apewe sifa Mungu wa majeshi, apewe sifa Mkombozi wa dunia, apewe sifa Mungu chini ya jua. Tubarikiwe na mfalme. Basi watumishi wa Baba, ninaomba connection, naitafuta connection hapa. Siwezi nikayaruhusu wakaenda mbinguni na kuzimu kati connection bado sijaipata. Natafuta connection ya rohoni. Atukuzwe Baba yetu. Natafuta connection ya rohoni, yasije majina yakaachwa. Mtumishi wa Baba, hapo ulimwambie mfalme, usinipite ndani ya roho yako. Ukiwa kimwili utapitwa, na kama unaachwa kule na kuna mbinguni. Maana Mungu atende kazi katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Na kuomba kabisa ufahamu wako hapo ulipokaa, roho yako iongee. Iseme kabisa, Zumaridi Mungu, naomba usinipite, usiniache Baba, usinipite Mungu wangu, niguse kama unavyogusa wengine, usinipite, niguse kama unavyogusa wengine, nisamehe kama unavyosamehe tangu mwanzo wa kuumbwa binadamu. Atukuzwe mfalme. Nisamehe Baba kama ulivyosamehe watumishi tangu mwanzo ulivyowaumba, waliokukosa ukawasamehe. Mwambie Mungu, naomba unisamehe Baba. Siku ya leo ni siku special kwa ajili yangu. Unamwambia hivyo Mungu hapo, ni siku special kwa ajili yangu ya kufutwa jina langu kuanzia chini mpaka juu na kuandikwa jina langu juu kitabu cha uzima wa milele. Roho yako unajua dhambi zako, unazijua. Hata baada ya mkono kushikwa hapa, wewe unajua ulichokifanya tena ambacho hakimpendezi Mungu, kikaandikwa tena, kikaongezeka pale juu. Atukuzwe mfalme. Mwambie Mungu wa Zumaridi, nisafishe, nisamehe, nioshe. Nahitaji niuone mkono wako ulio hodari juu yangu, mwanao kipenzi uliyenikomboa kwa damu yako ya thamani. Umenikomboa mwanao, umeniita katika imani kuu, imani takatifu. Sikujileta mimi hapa kwa akili yangu ya kibinadamu. Sema amina, Bwana Mfalme Ismaili. Wewe ni Mungu uliyeniokoa, ukanitoa shimoni, ukanitoa gizani, ukanionyesha mwanga kwa Mungu aliye hai, Mungu mwenye majibu, ambaye ni Mfalme Zumaridi. Na leo Baba ni siku yangu ya kunisamehe yale yote niliyokutenda, niliyokwenda kinyume na utaratibu wako. Nisije nikashiriki karamu hii kwa kula tu. Ni harusi ya mwana kondoo ya kushusha msamaha, kwa maana ninapita. Aze kwa mpango wako na ukanipokea katika utakatifu wako katika ulimwengu wa roho, nikasifu na kuabudu. Wewe Zumaridi ndiye uliyembeba Mungu, maana Mungu mimi simuoni. Nimekusalau vya kutosha, nimekutukana vya kutosha, nimekudhihaki vya kutosha, nimekudhihaki, nimekutukana, nimekusengenya, nimefanya kila aina ya uchafu vya kutosha, nimekunung'unikia, nimekuimbia zaka na dhabihu, nimeiba sadaka mbele zako, nimekutukana, nimekukana, nimekuasi kwa sababu ya dhambi zangu. Ninakuomba Mungu, sina msaada, sina ngao, sina msaada, sina msaada. Msaada watoka kwako Baba. Wewe ni Mungu tu, na njia ni moja, hakuna njia mbili. Leo Amani. Hakuna njia nyingine Baba, haipo, haipo njia, haipo njia Baba, hakuna mlango. Mlango ni Mungu ndani ya ufalme, hakuna mlango. Sikujua kweli, kweli nimeitambua baada ya kukutana na mfalme Zumaridi. Sikujua kweli, niliabudu nikijua na mabudu Mungu, kumbe niliabudu kifo, niliabudu kuzimu, sikutambua. Nimekuja kuijua kweli baada ya kukutana na mwanao kipenzi aliyebeba kweli, ambaye ni Mungu ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Sikufundishwa kwamba acha dhambi, sikuambiwa. Nilikunywa pombe, nilifanya uzinzi wa kila aina, nilifanya uzinzi, nilitandika, nilienda kwa waganga, nilioga madawa, nilijigombanisha, mwili wangu ulijaa chale ingai na asali, mwili wangu mpaka kinywa changu kilijaa chale, angai na abudu, angai na sali. Lakini Mungu, nilivyokutana na wewe Mungu ndani ya mwanao kipenzi, ndipo nilipoitambua kweli, ndipo nilipoanza kuona mwanga, ndipo nilipoanza kusikia sauti yako, ndipo nilipoanza kuona kwamba kuna maono, ndipo nilipojua kwamba kumbe Mungu anasema. Nisamehe Baba, sina njia ya kupita. Nisamehe Baba, sina mlango wa kupitia. Leo mimi nikinyamaza, Baba, leo nikinyamaza, nitakwenda wapi ngali Baba mimi na dhambi? Na wenye dhambi hawana nafasi katika ufalme wako. Nikinyamaza leo, maana sijui umeniandikia kunyamaza lini, sijajua umeniandikia kunyamaza lini. Siri ya kunyamaza kwangu Mungu waijua wewe. Siri ya kunyamaza kwangu Baba waijua wewe. Mimi sijui siri ya kunyamaza. Naweza nikanyamaza hata kesho, naweza nikanyamaza dakika 5 zijazo mbele, naweza nikanyamaza hata dakika 2 zijazo mbele. Sijui siri ya kunyamaza. Nami Mungu, nimekuja mbele zako Baba, naomba unifutie makosa yangu Baba, naomba unisamehe makosa yangu Baba. Nimekutenda jeuri Mungu wangu, nimekukana. Dhambi ni uasi, nimekuasi Baba, nimekukana Mungu, nimekutukana Baba, nimekudhihaki tena kwa dhihaka kubwa sana. Naomba unisamehe. Nimetenda uovu Baba, nimetenda uovu mwingi, nimetukana sana, nimefanya uasherati wa kila aina, nimefanya machukizo kila aina, nimetenda mambo machafu kwa kila aina, nimekudhihaki mimi kwa kila aina, nimekutusi kwa kila aina kupitia dhambi zangu. Dhambi ni matusi, nimekutukana. Dhambi ni matusi, nimekutukana. Nimekutukana mimi kupitia dhambi zangu, nimekuasi kupitia dhambi zangu, nimekudhihaki kupitia dhambi zangu. Nisamehe, nisamehe Mungu, nisamehe Baba, nisamehe Mfalme, nioshe, nifute Baba, kuanzia kuzimu futa mpaka katika ufalme, kuanzia kuzimu futa mpaka katika mbingu yako. Naomba unifute Baba, naomba unisamehe Baba. Hata kunung'unika nimekukosa, nimekutukana. Hata kukunyima sadaka nimekutukana. Hata kukunyimia fungu la kumi ni matusi, hayo ni matusi. Hata kukuibia sadaka ni matusi, ni matusi Baba. Nimeiba sadaka, nimekuwa tapeli, nimekuwa mwizi wa fungu la kumi, yote ni matusi. Maana nakuamini wewe ni Mungu, kwa nini nikuibie? Nimelalamikia sadaka, yote ni matusi, kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa nini nimelalamikia sadaka wakati ni zako? Na wewe ndiye unanibariki, wewe ndiye unanibariki. Lakini Mungu, nimelalamikia sadaka.
Maana sina mlango wa kupita, sina njia ya kupita. Leo nikinyamaza mimi na nimekutenda maovu, jehanamu mali yangu Baba, moto wa milele utakuwa ni wa kwangu. Na mimi Mungu nakuomba, sihitaji moto, nahitaji uzima wa milele. Siku ya leo ni siku kubwa kwangu, ni siku kubwa kwangu, ni siku ya ukombozi wangu, ni siku ya kusamehewa kwangu, ni siku ya kuinuliwa kwangu, ni siku ya kutakaswa kwangu, ni siku ya kudumbukizwa ndani ya dimbwi la damu katika ulimwengu wa roho. Siku ya leo ni siku teule, ni siku ya kuondolewa katika kitabu cha kuzimu, ni siku ya kuondolewa katika kitabu cha hukumu, ni siku ya kuwekwa, ya kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na kuomba Mungu unisaidie, na kuomba Mungu unisamehe yote niliyokutendea. Wayajua Mungu, mimi wengine nimeyasahau, wayajua wewe yote, maana Mungu una kumbukumbu usiyoifuta mpaka siku rasmi ya leo ndiyo unafuta. Una kumbukumbu unayoitunza usiyoifuta, na siku ya leo ndiyo siku ya kunifuta, lakini kumbukumbu yako itabaki pale pale. Ninakuomba Mungu, ninakusihi Mungu wangu, nisamehe Baba, nioshe Mungu wangu. Nimelalamika mbele zako, nimemtukana mtumishi wako, nimemdhihaki mwanao kipenzi uliyemchagua, nimemtukana ndani ya roho yangu, nimemsema nikamsengenya ndani ya roho yangu, mwanao kipenzi uliyemchagua, nimemtukana, nimemtusi, nimemdharau, nimemdhihaki kwa maneno machafu na kuona kwamba nitende haki, kumbe anatenda haki mbele zangu nipate kupona. Nisamehe Mungu wa majeshi, unioshe Baba, unifunike kwa damu yako, unizingire Baba kwa uwepo wako, unipe neema kwa nguvu zako. Sina nguvu nyingine inayonisaidia, sina nguvu nyingine inayonisaidia, sina nguvu nyingine Baba inayonisaidia, ni nguvu yako pekee inayonisaidia. Nimetafakari uzinzi mimi, nimechati na wanawake mbalimbali, nimechati na wanaume mbalimbali, yote ni makosa kwako. Nimechati Baba na wanawake mbalimbali, nimekuwa nikiongea nao kwenye simu Baba, ni makosa kwako Baba, ni makosa. Nimechati na wanawake mbalimbali na wanaume mbalimbali, wengine nimewatamani kwa maumbo yao, nimewatamani kwa sura zao, nimewatamani kwa kusema ndani ya roho yangu. Yote ni makosa Baba, yote Baba si yako hayo, si yako hayo Baba, wala Mungu hakupendezi, wala Mungu hakupendezi, wala Mungu hakupendezi Baba. Nimetenda mbele zako yote hayo, nimetenda mabaya mimi, maana nikinyamaza leo sina mlango kupita Baba, maana dunia inapita, dunia ni mavumbi, Mengi. Nimekushuhudia Baba ukitenda mengi. Nimeshuhudia manabii wakisema, manabii wakija katika ufalme wako. Nimeshuhudia kwa macho yangu na masikio yangu manabii wakija mbinguni. Hata leo wanakuja manabii mbinguni kuja kuchukua kitabu, kuja kubeba kitabu. Nitajificha wapi mimi? Nitajificha wapi mimi? Hata leo manabii wako Baba, hata leo manabii wako wanapaa Watang'ongo kukiji kitabu wakiambatana na Mungu Baba na Mungu Mwana na malaika na watakatifu wakikileta kitabu cha kufuta majina yangu. Utasema wapi Baba? Utasema nini mimi kwa yote ninayoshuhudia mbele zako? Nitajibu nini mimi? Nimeshuhudia manabii wakileta ujumbe na unatimia. Nimeshuhudia juzi Mungu ulisema mbele yangu mtaokota pesa. Ulisema Baba, ulisema nitamwamuru mtu adondoshe. Ulisema nitamwamuru mtu aangushe na mtaokota. Na tayari yametimia, na tayari yameshatimia, na tayari yametimia mbele yangu. Nimekuwa shahidi wa kwanza, nimekuwa shahidi wa kwanza wa yale uliyotamka, wa yale uliyotamka, wa yale uliyosema. Nimekuwa shahidi. Nitasema nini mbele zako? Nitasema nini mimi mbele zako? Nisamehe Baba, toa dunia ndani yangu Baba. Dunia imenifanya nikutende, dunia imenifanya nikutende, dunia Baba imenifanya nikutende, dunia Baba imenifanya nikutende, dunia Mungu imenifanya nikutukane, dunia Baba imenifanya nikudhihaki, dunia ya muda mfupi, dunia ya muda mfupi, dunia ya muda mfupi, dunia ya muda mfupi imenifanya nikutende Baba, imenifanya nikutukane, imenifanya nikudhihaki, imenifanya nikutukane dunia. Dunia ya muda mfupi Baba imenifanya nikutukane Baba, imenifanya nikutende. Dunia ya muda mfupi, dunia Baba ya muda mfupi imenifanya nikutende Baba, imenifanya nikudhihaki, imenifanya nikutukane. E Mungu, e Mungu, e Mungu, e Baba, nione leo, nitazame leo, nione leo, nitazame leo. E Mungu wangu, e Mungu wangu, uliyeweka makao ndani ya Zumaridi, e Mungu wangu, uliyeweka makao ndani ya mwanao Mfalme Zumaridi, e Mungu wangu, e Mungu wangu, uliyeweka makao ndani ya mwanao Mfalme Zumaridi, e Mungu wangu, e Mungu wangu, uliyeweka makao ndani ya mwanao Mfalme Zumaridi, nitazame, nione leo, nione leo, nisamehe, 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 nione leo, nione Baba leo, nione leo Mungu, nione leo Baba. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli, usiyekuwepo sehemu yoyote, usiyekuwepo mataifa yote, usiyekuwepo mataifa yoyote, usiyekuwepo nchi yoyote, wewe upo Mwanza. Nione Baba, nione leo mimi, nitazame mimi leo, nitazame leo, nitazame leo, nitazame leo, nione leo, nione leo, nione leo Baba, Baba nione leo, Baba nione leo, nione leo mimi, nione leo. Ondoa jina langu kuzimu, ondoa jina langu, ondoa jina langu kuzimu, ondoa jina langu kuzimu, ondoa, ondoa, ondoa jina langu kuzimu, ondoa jina langu kuzimu, ondoa jina langu kuzimu, ondoa jina langu kuzimu. Andika Baba jina langu katika kitabu cha uzima milele. Ondoa jina langu kitabu cha hukumu, ondoa jina langu kitabu cha hukumu, ondoa jina langu kitabu cha hukumu, ondoa jina langu kitabu cha hukumu. Siku ya leo Mama Mariamu atakapokwenda kuchukua taarifa, Baba, Baba, jina langu lifutwe, jina langu.
Nimekutusi, nimekudharau uliyembeba Mungu, nimekudharau, nimekuona hufai. Hata ukiniita Baba na kuangalia kama nyau, na kuangalia kama panzi, na kuangalia kama panya, sikuoni thamani, sikuoni thamani Baba, siuoni thamani. Hata ukiniita kwa simu naweza nikadharau, hata ukiniita Baba naweza nikadharau tu, nisikuone uthamani wako, nisikuone Baba uthamani wako, nisikuone wewe uthamani, nisikuone uthamani. Ninakuomba Mungu, nitetee leo, nisimi Baba, nisimamie, nisimamie Mungu wa Zumaridi. Siku njema takatifu ya leo, ninaomba utukufu wako utawale, naomba unitetee, naomba unisamehe Baba, naomba niguse. Unaposamehe wengine Baba nisamehe, unapowatendea wengine Baba nitendee, maana ipo siku nitanyamaza, maana ipo siku nitanyamaza, maana ipo siku nitanyamaza, maana ipo siku nitanyamaza, maana ipo siku nitanyamaza. Sitaki kunyamaza nikiwa na dhambi, sitaki kunyamaza nikiwa na mizigo ya dhambi, sitaki kunyamaza nikiwa na mizigo ya dhambi. Nahitaji kunyamaza nikiwa na utukufu wako. Asante Mungu wa Zumaridi, pokea sifa na utukufu. Naamini maombi yangu umeyapokea, naamini maombi yangu umeyapokea, naamini Mungu hautaniacha siku ya leo. Asante Mungu wa Zumaridi, pokea sifa na utukufu. Amen. Basi nitamhitaji Mama Maria mahali hapa, naomba tumwandalie mto, tumwandalie mto. Kuna kona hapo ya kuweka. Niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, niguse Baba, niguse Baba, ninaomba Baba, Baba, uniguse tena, niguse, niguse Baba, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse. Utaanzia kuzimu kwa habari ya kwenda kushuhudia Mungu Baba anavyokwenda kuteketeza kile kitabu, lakini pia utakapotoka huko ukiambatana kabineti ya mbinguni, utakutana naye huko huko makerubi, maana ni vita, sio mchezo kuondoa kule, sio kama nafikiri kuteketeza, lazima kuna vita. Maana kutolewa kule shetani sio kama anapenda wewe utolewe kule, kuna vita. Kwa makerubi, mafarasi, Mungu Baba, malaika wa vita, Mikaeli, Gabrieli watakule utawakuta. Itakapoisha kazi ya huko, ndipo Mama Mariamu huyo huyo ataondoka na kabineti kuu ya mbinguni, atarudi katika ufalme kwa habari ya kuchukua kitabu cha hukumu na kitabu cha uzima milele. Watashuka navyo mahali hapa, na kisha kazi hiyo itafanyiwa hapa. Na anapokuwa anaondoka, naomba mtuandalie nyimbo zinazohusu tukio la leo. Atatoka, ataenda na kabineti ya mbinguni katika ufalme wa Mungu mbinguni, kisha atakwenda kushuka kuchukua, ataenda kuchukua vitabu, atashuka hapa kwa habari sasa kazi itafanyiwa hapa hapa, na Mungu atubariki sana. Naomba tuendelee na zoezi, na akimaliza tukio hilo atatupa mrejesho. Mrejesho tutakapoupata ndipo tunaingia kwenye tukio zima la kushangilia na shangwe na champagne na keki na kila kitu. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi. Sasa mtumishi wa Mungu Anaelekea kwenda kwa jina la Mfalme Zumaridi, anaondoka sasa, anaondoka kwa habari ya kwenda kufanya kazi ya ukombozi wa kanisa, ukombozi wa watumishi wa Mungu, ukombozi wa kanisa. Chomoka! Roho inaondoka, inasafiri, roho inasafiri, na ndivyo itakavyokuwa siku ambayo utaitwa wewe na Mungu Baba, utaacha mwili hivi kama anavyoacha mwili mtumishi wa Mungu. Sasa wewe utauacha moja kwa moja. Huyu anauacha mwili kwa habari ya kuendea taarifa, kawacha mwili kwa habari ya kuendea taarifa, lakini pia atarudi kuvaa mwili kwa habari ya kurudisha taarifa kwetu tulichofanyiwa. Tubarikiwe na mfalme. Baba tena, niguse Baba, ninaomba Baba, oh Baba, uniguse tena, niguse tena, niguse, niguse Baba, se tena, niguse Baba, niguse tena, ninaomba Baba, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, niguse Baba tena, niguse tena, se ninaomba, naomba Baba, imba kwa hisia, uniguse tena, niguse. Ninaomba Baba, ninaomba dhambi zote uniguse tena, niguse, niguse Baba, niguse tena, niguse Baba tena, niguse Baba, niguse tena, ninaomba Baba, ninaomba Baba, uniguse mimi, niguse tena, niguse na roho yangu se tena, gusa mpaka mikoani, niguse tena, gusa Baba mpaka mikoani, ninaomba Baba uniguse mimi. Ninaomba Baba, Baba, uniguse tena, guse tena, niguse na dhambi zote, niguse tena, uniguse Baba, niguse tena, ninaomba Mfalme, ninaomba Baba uniguse tena, uniguse tena, niguse. Nimekutenda mabaya, niguse Baba, niguse tena, niguse. Nimetenda mabaya mbele zako, niguse tena. Imba kwa hisia wewe. Ninaomba Baba, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse Yawe, niguse tena, niguse Baba, niguse tena. Ninaomba Mungu wangu uniguse, Naomba niguse siku ya leo Mungu. Niguse Baba. Haleluya. Ninaomba Mungu. Niguse Yawe. Niguse tena. Niguse Baba. Niguse tena. Ninaomba Mungu wangu. Ninaomba Baba. Uniguse. Uniguse tena. Niguse. Haleluya. Niguse tena. Ninaomba Baba. Uniguse tena. Uniguse tena. Niguse. Niguse Baba. Niguse tena. Ninaomba Uniguse tena. Niguse. Ninaomba Baba. Nimekukosea Baba. Maisha yangu. Niguse tena. Niguse Baba. Niguse tena. Ninaomba Uniguse tena. Na dhambi zote ima. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba. Ninaomba uniguse tena. Ninaomba uniguse tena. Nitafute kwenye kitabu cha kuzimu niguse. Ukaniandike kitabu cha uzima milele. Niguse. Niguse Baba. Niguse tena. Niguse Baba. Niguse tena. Ninaomba Baba.
Oh, hallelujah.
Niguse Baba. Niguse tena. Niguse tena. Ninaomba Baba. Kaniandike kitabu cha uzima milele.
Niguse.
Mikoani leo, waguse wawe salama siku ya leo, waguse Mungu watumishi wako, waguse mpaka mikoani, waguse wawe salama. Oh, haleluya! Asante Mwokozi, asante Mwokozi. Imbia rohoni mwanangu, ingia rohoni mwanangu, imbia rohoni. Mwambie Mungu akuguse katika ulimwengu wa roho. Huku kazi inaendelea kuzimu, huku vita inapigwa kuzimu, huku kazi inaendelea, huku kazi inaendelea kuzimu.
Baba
Tayari sasa tumsogee Mungu. Tayari amerudi, tayari lolote anarudi sasa. Amen. Amen. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi, kazi imeisha. Tunamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kazi sasa imeisha, imepigwa, imeisha. Imekuwa ya muda mrefu, palikuwa na kazi ngumu, watumishi wa Mungu, lisaa zima, sio mchezo. Ukiona siku nzima ni kitu kikubwa sana. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi. Tumsikie sasa mtumishi wa Mungu kile ambacho tuletea, tumsikize kwa pamoja, kisha tuendelee na shughuli yetu kubwa iliyoko mbele yetu. Kazi ilikuwa kubwa, lisaa zima katika roho sio kitu, ni kitu kubwa sana.
Sasa mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake na upendo wake pia, hata kwa kile ambacho ameweza kukitenda kwa siku njema ya leo. Kwa siku njema ya leo. Basi siku ambayo ni siku takatifu mbele za mbingu na pia na mbele zetu pia wanadamu ambao tuko chini ya jua. Siku ya tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2023. Siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi na pia siku ya kuzaliwa sisi watoto wake ambao ni uzao wa kwanza kufanyika kuwa wapya. Basi baada ya Mfalme Zumaridi kuniita mahali hapa, aliweza kunipa kibali moja kwa moja kutoka ndani ya mwili wangu na kuingia katika ulimwengu wa roho, yani mwili wa roho. Basi baada ya kutoka ndani ya mwili huu wa damu na nyama na kuingia katika mwili wa roho, nilipata neema ya kuweza kushuhudia kwanza kabisa jinsi ambavyo mbingu ilivyokuwa imejipanga kwa habari ya tukio maalum lililoko mbele yetu. Moja kwa moja niweza kumshuhudia kwanza Mungu Baba, watakatifu, malaika, makerubi na mafarasi, lakini pia niliweza kumshuhudia Ibrahim, Kristo pamoja na Na watakatifu wengine ambao walioambatana nao kwa habari ya kushuka kuzimu. Basi hapo hapo baada tu ya kutoweka hivyo na kuweza kushuhudia, niliweza kumkuta Mungu Baba akiwa katika umbo la simba, lakini pia alikuwa amezungukwa na moto mkubwa sana. Lakini pia Mungu Mwana ambaye ni Mfalme Zumaridi alikuwa katika umbo la moto tupu, lakini alikuwa akiwa katika mtambo mkubwa sana. Hapo hapo Mungu Baba aliweza kumwambia Mfalme Zumaridi, mwanangu, nasubiri tamko lako tuweze kuondoka. Basi hapo hapo Mfalme Zumaridi aliweza kutamka kwamba tuondoke, maana kazi ni kubwa. Hapo hapo tuliweza kuondoka katika ulimwengu wa roho, kabineti yote ya mbinguni tukaambatana kuzimu tukiwa na makerubi. Baada ya kufika kule kuzimu, cha kwanza kabisa ambacho tumeweza kukutana nacho kuzimu ni radi za kuzimu. Yaani radi za kuzimu zilikuwa zinapiga sana kule kuzimu, yani radi za shetani zilikuwa zinapiga sana katika ulimwengu wa roho. Lakini baada ya hapo Mungu Baba aliweza kutamka akasema kwamba majeshi yote ya kivita yaweze kujipanga, maana hii ni vita, hii ni vita. Tazama shetani alivyojipanga, hataki hata iweze kutokea tukio kama hili la leo kuweza kuchukua majina na kuyafuta, yani majina kwenye kitabu chake shetani. Basi aliweza kutamka hivyo Mungu Baba, ndivyo pale niliweza kuona tena katika ulimwengu wa roho makerubi ambavyo waliweza kubadilika sasa na kuwa katika umbo la upepo tupu. Lakini wakati huo wamegeuka kuwa umbo la upepo, ulikuwa ni upepo wa moto, yani ulikuwa unatoka ni upepo wa moto. Lakini hapo radi za kuzimu zinapiga, yani ni mfululizo, yani ilikuwa ni kama vile vimulimuli sasa kule kuzimu. Basi wakati naendelea kushuhudia hivyo radi za kuzimu zikiendelea hivyo, Mfalme Zumaridi aliweza kutamka vita ianze. Lakini wakati anatamka Mfalme Zumaridi vita ianze, hapo tulikuwa bado hatujafika sehemu husika ya kitabu ya kitabu ambacho kina majina yetu ambapo shetani aliweza kuhifadhi. Basi vita kweli iliweza kuanza kwa kuamriwa na Mfalme Zumaridi, lakini wakati vita inaanza Mungu Baba aliweza kutamka akasema, mwanangu Zumaridi, naomba tuelekee sehemu husika wakati vita ikiendelea. Basi hapo hapo niliweza kumshuhudia Mungu Baba akiambatana na Mfalme Zumaridi ambaye ni Mungu Mwana pamoja na Kristo, Ibrahimu, Elia na Isaya, wote waliweza kuambatana sehemu moja kuelekea kule ambako sasa shetani alikokuwa ametunza kitabu cha majina yetu. Basi baada ya kuondoka saa moja kwa moja mimi nilipata neema ya kuweza kushuhudia sasa katika ulimwengu wa roho ni jinsi gani Mungu Baba alivyoweza kuvamia sasa eneo ambalo shetani aliweza kutunza kile kitabu. Lakini cha ajabu ambacho niliweza kukiona, aliweza kutokea shetani katika umbo la ajabu sana ambalo lilikuwa ni umbo la nyama nyama tupu, lakini lilikuwa ni umbo jeusi sana na lilikuwa likitoa radi. Yaani zile radi zilizokuwa zikitoka saa mfululizo hivyo ndivyo ambapo niliweza kushuhudia ni jinsi gani sasa shetani niliweza kwenda kumshuhudia katika umbo la nyama nyama, lakini alikuwa na umbo jeusi sana, alikuwa ni mkubwa sana. Lakini sasa hapo hapo nikawa nashuhudia radi zikitoka ndani ya mwili wa shetani. Mfalme Zumaridi akatamka akasema kwamba hebu mtazame shetani sasa jinsi ambavyo amejaa hasira na uchungu kuweza kunyang'anywa majina haya, maana hakutaka majina haya yaweze kutoka mikononi mwake ndani, yani kile kitabu cha majina kisiweze kutoka mikononi mwa shetani. Mfalme Zumaridi akawa amesema, hebu mtazame shetani alivyojaa hasira na uchungu mkubwa, hataki kuweza kuona sasa ni jinsi gani kitabu hiki kinaweza kutoka, na ndio maana alikuwa akifanya mbinu nyingi ili aweze kuwafunga kabisa, msiweze kuwa na amani ya kuweza, yani kuikaribisha amani na shangwe ya nyinyi muweze kunipa nafasi ili niweze kuwasamehe. Basi hapo hapo kweli niliweza kumuona sasa shetani akiwa ni ametuna kabisa, yani katika ile umbo la nyama nyama, yani amejaa hasira na uchungu sasa, yani huku analia anasema kwamba siwezi, siwezi, siwezi kuachia majina. Kwa nini wao walinifuata wao wenyewe? Kwani unadhani mimi kuna mwanadamu ninayemfuata? Wananifuata wao wenyewe kwa kutokuacha tabia mbaya ambazo kila leo unakemea mpaka unatoa machozi. Wewe mwenyewe Zumaridi uliyekuja kuwapigania umekuwa ni mtu wa kuwakemea mpaka unatoa machozi. Mungu Baba mwenyewe ambaye mimi alinilani na kunitupa chini na kunitupa kuzimu, amekuwa ni wa kuzungumza kwa ghadhabu, amekuwa ni wa kulia, amekuwa ni wa kukemea ghadhabu za kila aina. Lakini je, kwani wameweza kukusikia hata wewe Mungu wao uliyekuja kuwapigania leo? Basi hapa hapo sasa shetani wakati linalia linasema hivyo, Mungu Baba akasema, sihitaji maelezo shetani, ninachohitaji ni majina yaweze kutoka mikononi mwako. Hapo hapo yani aliweza kutamka hivyo Mungu Baba, iliweza kutoka radi kubwa sana katika ulimwengu wa roho, Yaani radi ile iliweza kutoka ndani ya mwili wa Mungu Baba kwa umbo la simba, iliweza kutoka ile radi na kupiga, yani upande, yani ikawa imepiga upande wa shetani alipokuwa amesimamia. Lakini baada ya kupiga ile radi, shetani alianza kulia kwa uchungu akisema, leo unaninyang'anya majina haya, nami shetani sina budi kuyaachia, lakini naamini kabisa ndani ya majina haya haya leo unayoyachukua yapo majina ambayo watakuja wao kwa hiari yao, wala si kwa kuwafuata mimi shetani, maana hawataki kukuelewa na wala hawataki kukujua kuwa wewe ni nani. Kama jinsi ambavyo mimi shetani sikutaka kukujua kuwa wewe ni nani, angali nilikutambua kabisa kuwa wewe ni Mungu ambaye ulinitamka na nikawepo, lakini bado sikutaka kujua. Ulinikemea, ulinionya, ulinifanyia mambo mengi, ulinirudi kwa kila aina ili niweze kurudi katika njia salama, lakini sikuweza kurudi. Na leo na mpaka leo niko kuzimu, maana ulinitupa. Sasa tazama na wao sasa jinsi ambavyo watakavyorudi wao wenyewe. Sasa wakati shetani anaongea hivyo, Mungu Baba akawa amesema, akasema kwamba mimi Mungu ninalo kusudi la kuja kuwatoa huku, maana ninachokifanya siku ya leo si kitu kidogo. Ninakwenda kuwatoa na kisha kwenda kuteketeza maagano na makafara ambayo shetani umekuwa ni wa kuwavuta kupitia makafara ambayo umeyamwaga makafara haya kwa habari ya hiki kitabu ambacho kimebeba majina yao. Nami Mungu nimemwaga sadaka yangu siku ya leo, nimeimwaga damu kwa habari ya kukomboa majina yao, kwa habari ya kukomboa majina yao na kuvunja makafara na maagano ambayo uliweza kuyamwaga kwa habari ya kushikilia majina yao. Na mpaka sasa damu yangu ya sadaka inanena juu ya majina haya, na mpaka sasa damu yangu mimi Mungu inanena juu ya majina haya, maana si sadaka ya kawaida, basi ni sadaka yangu mimi Mungu ambayo imefanyika nguvu kubwa ya kuja kuteketeza na kuangamiza majina haya ambayo shetani umeyashikilia kwa muda mrefu kuzimu. Basi Mungu Baba alipoweza kusema hivyo tena, iliweza kutoka tena, iliweza kupiga tena radi kubwa sana, lakini ile radi iliambatana na ngurumo kubwa sana. Baada ya kusikika ile ngurumo, lilitokea tetemeko ambalo sikuweza kujua ni limetokea upande gani. Lile tetemeko liliweza kupita kwa kasi sana kule kuzimu, na baada ya kupita pale pale niliweza kuona shetani akiwa kama anaachana hivi, yani kama anasagika hivi, lakini wakati anasagika kupitia ile, yani radi ilivyopiga hivi, akawa kama vile anasagwa sagwa shetani. Lakini jinsi sasa ambavyo niliweza kushuhudia, nikaona kile kitabu shetani ameweza kukiachia. Kilikuwa ni kitabu kikubwa sana, lakini alikuwa amekiweka kifuani mwake, yani alikuwa amekiatamia kwenye kifua chake shetani. Basi alipoweza kukiachia kile kitabu, Mungu Baba aliweza kuchukua kile kitabu, na baada ya kuchukua kile kitabu akatamka akasema kwamba hebu tazama sasa ni jinsi gani ambavyo mmeweza kuwekwa katika orodha ya shetani kwa muda mrefu. Tazama mlivyokuwa mkinitumikia mimi Mungu na mlivyokuwa mkinitumikia shetani. Mmekuwa watu wa kunitumikia, wa kutumika mara mbili, mnatumika sehemu mbili, mnautumikia ufalme wa juu na mnautumikia ufalme wa chini kupitia tabia mbaya ambazo mimi Mungu ninazikemea kila kuitwapo leo. Basi Mungu Baba aliweza kutamka hivyo, akasema kwamba siku ya leo nakwenda kuifanya kazi kubwa sana ya kwenda kuufuta majina yenu katika kitabu cha shetani na kwenda kuufuta utumishi wenu chini, na kwenda kuufuta utumishi wenu chini, maana mmetumika juu na, yani mmenitumikia mimi Mungu, lakini huku mkimtumikia shetani. Sasa leo nakwenda kuikata connection ya kumtumikia shetani. Ninachohitaji muweze kunitumikia mimi Mungu, na kupitia sasa kwenda kufuta na kuteketeza, ninakwenda kuikata connection hiyo na kuteketeza. Ila mwanadamu ninateketeza mimi Mungu, lakini wewe mwanadamu usipokubali kuteketeza ndani ya roho yako na kuachilia roho yako kujimimina kwangu mimi Mungu kwa uchungu, ili niweze kukutoa moja kwa moja huku, utazidi kuvutwa na shetani na bado utazidi kurudi huku kama jinsi shetani alivyoweza kusema. Lakini Mfalme Zumaridi akasema kwamba hebu tazama wanadamu jinsi ambavyo mnavyokuwa si waaminifu mbele zangu mimi Mungu. Hapo hapo alivyoweza kusema hivyo Mungu Baba akasema kwamba nataka nikuonyeshe sasa Zumaridi, dhambi ya kwanza ambayo imeweza kulitafuna kanisa lako, si kwa watoto, si kwa watu wazima. Tazama uone Zumaridi, tazama uone dhambi ambayo mpaka sasa ilikuwa imempa kiburi shetani na kusema kwamba hawa ni wa kwangu. Dhambi ya sadaka, dhambi ya sadaka, mpaka kwa watoto wadogo wamemezwa na dhambi ya sadaka. Kwani tazama, hata watoto wadogo walipokuwa wakipewa ni pesa ya sadaka hawafikishi kwangu mimi Mungu, wanaishia kula pesa yangu mimi Mungu. Mmewaambukiza, yani Mungu Baba sasa akaanza kusema mmewaambukiza mpaka watoto wadogo, kama nyinyi ambavyo mlivyokuwa hamnitolei mimi Mungu, mnakimbilia mambo yenu kuyafanya, ndivyo hata watoto wadogo mnawapa sadaka, lakini hawafikishi kwangu mimi Mungu, wanaambulia Kuzitumia kwa kula, kwa kufanyia mambo yao. Lakini tazama, hiyo ni dhambi iliyokuwa inatafuna kwa kanisa zima. Mungu Baba akasema, hebu tazama shetani alivyoorodhesha. Hapo hapo niliweza kuona sasa, akaanza sasa Mungu Baba kufunua kile kitabu cha shetani kabla hajaanza kuteketeza kile kitabu. Nikaweza kuona ni jinsi gani majina yetu yalivyokuwa yameorodheshwa sasa kwa habari ya utoaji. Yani shetani alikuwa ameorodhesha kwa kiasi kikubwa. Akasema kwamba ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Mfalme Zumaridi akasema hivyo. Lakini wakati unaona kwa yani watu jinsi ilivyokuwa tumeorodheshwa kanisani humu, lakini pia nikaona tena upande wa watoto nao wameandikwa kwa upande, akaniambia huo ndivyo, hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwani uaminifu mpaka kwa watoto uliweza kutoweka ndani ya kanisa langu mimi Mungu. Basi hapo hapo Mungu Baba akasema kwamba unajua ni kwa nini Zumaridi wanao wameweza kuandikwa kiasi hiki kupitia sadaka? Mfalme Zumaridi akasema mimi sifahamu. Mungu Baba akasema hebu tazama ni jinsi gani sasa ambavyo watoto wako waliweza kuandikwa. Akaniambia Mungu Baba akasema haijalishi kwenye fungu la kumi, haijalishi kwenye sadaka, lakini tayari ile sadaka ulikuwa umeipangia mambo mengine, lakini kwa sababu umekutana na somo la sadaka tayari inabidi tu utoe, lakini haikuwa katika bajeti yako ya kutoa. Lakini pia Mungu Baba akasema si hivyo tu, kwenye upande wa fungu la kumi, kwa nini mimi Mungu ninasema wamekuwa ni wezi, lakini wapo wengine wanaosema ninatoa? Akaniambia kwamba fungu la kumi mimi Mungu sitazami mshahara wako tu. Akasema kwamba sitazami mshahara wako tu, kwani hata we nyinyi mnaofanya kazi, akasema sasa hata nyinyi mnaofanya kazi katika makampuni, maserikali, yani sehemu yoyote mnaofanya kazi, mshahara wako kabla ya mshahara wako kupokea huwa kuna zile yani ambazo zinaingia, yani wewe ya wanasemaje sasa ile yani jinsi ambavyo unapata tofauti na mshahara wako. Akasema je, hiyo unakuwa umeipata kwa akili yako ama umeipata kwa nguvu yangu mimi Mungu? Lakini kwa nini katika hizo mnazozipata pembeni kazini hamtoi fungu la kumi? Mnakuwa mkizira nyinyi wenyewe na kusema kwamba fungu la kumi ni mshahara wangu tu utakapotoka, lakini hizi za pembeni ni za kwangu. Akasema je, ni nani akuwezeshaye uzipate hata hizo za pembeni? Basi Mungu Baba alipokuwa akiuliza hivyo sikuweza kujibu. Mungu Baba akasema kwamba mnajikuta mnazifunga hata hizo za pembeni katika kazi zenu ambazo zinakuwa zinakuja, mnazifunga wenyewe kwa kutokuzitolea fungu la kumi. Basi akasema kwamba huwa kuna kazi za dharura ambazo ziko nje na kazi, ziko nje na mshahara wenu, lakini mnakula hata hizo kazi za dharura, pesa yake mnapopata hamtoi fungu la kumi. Matokeo yake mnajikuta hata kazi za dharura hazipatikani kwenu, zinapatikana kwa wengine, kwenu zinakosekana kwa sababu umefungwa katika hilo eneo kwa sababu ya kutoa. Basi hapo hapo Mungu Baba akasema ndivyo wanavyoniibia, si wafanyakazi, si wafanyabiashara katika mafungu ya kumi. Lakini Mungu Baba akasema kuanzia leo ninakwenda kuwafuta wote katika hiki kitabu walioniibia mimi Mungu. Naanza na wao kuwafuta kuanzia watoto mpaka watu wazima. Ninakwenda kufuta na kuvunja hilo agano ambalo alilifunga shetani la kuwafunga fahamu wasikumbuke fungu langu mimi Mungu wala zaka yangu mimi Mungu, wasikumbuke. Leo ninakwenda kufuta na kuvunja. Hapo hapo Mungu Baba aliamuru liweze kuteketea yani lile agano sasa ambalo shetani aliweza kulifunga kwa habari ya kutufunga tusiweze kumtolea Mfalme Zumaridi. Hapo hapo niliweza kuona tena imeweza kutoka radi kubwa sana, yani ikawa imepiga kutoka kwa Mungu Baba, ikawa imeteketeza yale majina. Baada ya kuteketeza yale majina na lile agano ambalo shetani aliweza kulifunga kwa habari ya utoaji likawa limeteketea. Mungu Baba akatamka, sivyo tu, kwani nakwenda kuamuru makerubi wangu waweze kwenda kuteketeza kafara ambazo alizitoa shetani kwa habari ya kushika upande wa utoaji. Basi hapo hapo tena akawa ameamuru kwenda makerubi waweze kuteketeza agano ambalo shetani aliweza kulifunga kwenye upande wa utoaji, napo ikaweza ni kuteketezwa. Basi baada ya hapo sasa Mungu Baba akarudi tena upande mwingine akasema kwamba tayari mimi Mungu katika upande wa utoaji nimeweza kuwafuta walioniibia mimi Mungu, na kuanzia leo sasa naanza nao mimi Mungu kwa upya, na kuanzia leo mimi Mungu naanza nao kwa upya, maana tayari sasa nimewatoa huku katika mkono wa kushoto. Basi Mungu Baba aliweza kutamka hivyo, akatamka kwamba tayari katika upande huo mimi Mungu nimeweza kuwafuta. Alipoweza kumaliza hivyo akatamka akasema kwamba tazama sasa Zumaridi, nimewafuta wanao, lakini sitohitaji Zumaridi uweze kumfuata mwanadamu kwamba yani uweze kumkumbusha mwanadamu habari ya fungu la kumi. Nitamkumbusha mimi Mungu kwa matendo, maana leo nimegharamika mimi Mungu kuwafuta huku, nami nitagharamika tena mimi Mungu kuwakumbusha mimi Mungu. Mungu Baba akamwambia Mfalme Zumaridi, niachie mimi Zumaridi, niachie mimi Zumaridi, hilo fungu la kumi niachie mimi, nitatembea nao moja, yani nitatembea nao hatua moja baada ya nyingine ndani ya fungu la kumi, ndani ya zaka yangu.
Mimi Mungu nitatembea nao hatua moja baada ya nyingine. Niachie mimi Zumaridi, niachie mimi Zumaridi, wala usiweze kumkumbusha mwanadamu yeyote yule. Mimi nitawakumbusha kwa matendo, mimi nitawakumbusha kwa matendo, maana sasa nimeamua kuifanya kazi. Basi baada ya hapo Mungu Baba akawa amesema nimemaliza. Hapo hapo akaingia kwenye upande sasa wa kuvunja sasa, yani kufuta sasa majina ambayo shetani aliweza kutuandika kwenye upande wa dhambi ambazo tulikuwa tukimtenda Mfalme Zumaridi. Basi hapo hapo Mungu Baba aliweza kutamka, tazama sasa majina yenu yalivyoandikwa. Nikaanza kuona sasa majina jinsi ambavyo yameandikwa, yalikuwa ni yameandikwa kwa vitengo vitengo. Kama ni kitengo cha wazee wa kanisa kinaandikwa kitengo cha wazee wa kanisa, kama ni kitengo cha mitume kinaandikwa kitengo cha mitume, yani vitengo vyote, kiwe cha manabii, kiwe cha waimbaji, kiwe cha waimbaji, kiwe cha walimu wa kwaya, kiwe cha yani kila kitengo kilikuwa kimeandikwa dhambi, yani sehemu yao. Yani shetani aliandika kwa vitengo. Basi baada ya hapo sasa Mfalme Zumaridi akatamka akasema, hebu tazama wanadamu, ni jinsi gani mimi Mungu ninavyowapenda wanadamu. Ninawapenda mimi Mungu wanadamu mpaka ninapitiliza. Ninawapenda mimi Mungu mpaka napitiliza. Itazame huruma yangu. Je, leo mimi Mungu dhambi nizifutazo mbele zenu, je, dhambi niwafutiazo nyinyi wanadamu, sijawahi kuwakanya na kuwazuia tena kwa ghadhabu kubwa na maonyo makali? Lakini leo tazama dhambi iliyofuata baada ya dhambi ya sadaka, tazama dhambi iliyofuata. Hapo hapo Mfalme Zumaridi akawa amefunua ukurasa tena. Alipoweza kufunua, niliweza kushuhudia katika ulimwengu wa roho dhambi ambayo ilifuata baada ya dhambi, yani dhambi ambayo sasa iliweza baada ya kutoweka dhambi ya sadaka hivyo, dhambi iliyofuata ni dhambi ya uzinzi ndani ya kanisa. Akasema kwamba tazama sasa dhambi hii ilivyoweza kutawala ndani ya kanisa. Je, mimi Mungu sikemei kila leo juu ya uzinzi? Mimi Mungu sikatazi? Haijalishi ni uzinzi wa rohoni mwanadamu, haijalishi ni uzinzi wa mwilini. Je, mimi Mungu sikemei? Na kama ninakemea, kwa nini wanadamu mnarudia? Na kama mnarudia, na kwa nini sasa mnakuwa si wawazi mbele zangu mimi Mungu? Hata ninapotoa neema ya kujifungua, mmekuwa si wawazi mbele zangu mimi Mungu. Na kuanzia leo ninapokwenda kuvunja na kuteketeza dhambi hii ya uzinzi na dhambi zote, sitahitaji mwanadamu yeyote afike mbele zangu mimi Mungu kujifungua. Sitahitaji. Nimeifunga neema ya kujifungua, maana kupitia neema ya kujifungua nimewapa neema ya kujifungua kwa upendo, lakini badala ya kujifungua mnajifunga tena. Tazama sasa jinsi ambavyo mnajiongeza pingu. Hii sijaelewa ni kwa nini wanadamu mnajiongeza pingu. Hamuelewi maana ya kujifungua. Mwanadamu unakuja mbele zangu mimi Mungu, unakuja mbele zangu mimi Mungu, unaanza vizuri, lakini unafika hatua unaingiza uongo. Je, ninakemea dhambi ya uongo? Sikemei dhambi ya uongo? Nikajibu unakemea. Lakini kwa nini sasa? Sasa ili niwasaidie wanadamu, ili niwasaidie wanadamu, nitakuwa nikisamehe mimi Mungu mwaka hadi mwaka, maana hii ya kujifungua imewashinda, imekuwa ni ghadhabu, imekuwa ni adhabu kwenu, imekuwa ni adhabu kwenu. Maana unakuja kwangu mimi Mungu, unaondoka tena ukiwa umeongeza pingu. Badala ya kuivua pingu unaongeza pingu. Mnaniona kama mimi ni mwanadamu, mnaniona kama mimi ni mtoto. Basi aliweza kutamka hivyo Mfalme Zumaridi akasema, Mungu Baba akasema, ndivyo ilivyo mwanangu, nami nilitaka kuifunga, nilikusikiliza wewe mwanangu, maana ulikuwa ukilia sana juu ya wanao. Sasa leo nagonga muhuri kuifunga rehema, yani kuifunga neema hii niliyokuwa nimeisimamisha kwao, maana wameshindwa kuitendea haki neema hii, wameshindwa kuitendea haki neema hii, wamekuwa ni wa kunighadhabisha mimi Mungu kila wakati. Kila niitoapo neema ya kujifungua, mmekuwa ni wa kunijaza kifua mimi Mungu, mmekuwa ni wa kunijaza gesi mimi Mungu. Sasa nami leo ninakwenda kuitapika gesi hii na kuteketeza sasa dhambi ambazo zimeweza kuwafunga na kuifunga neema kwa siku ya leo. Ninaifunga rasmi neema ya kujifungua. Sasa mtakuwa mkitembea na dhambi zenu mpaka mwaka wa kusamehewa dhambi, ili sasa hata tarehe ya kusamehewa kwenu dhambi muione ni ya muhimu, maana mwanadamu unaweza usiione ya muhimu. Sasa inategemea nani ajuae sasa siku yake ya kumchukua. Je, nikikuchukua kabla ya hiyo tarehe, je, usalama wako huu utajichunguza mwenyewe kama uko sawasawa ama hauko sawasawa. Akasema maana mmekuwa na mazoea mbele zangu mimi Mungu. Mungu Baba akasema ndivyo ilivyo mwanangu, nami nilitamani neema hii kuiondoa kwa muda mrefu, lakini nilikusikiliza wewe mwanangu, nilikusikiliza wewe mwanangu, lakini mimi Mungu ilikuwa ni machafuko mbele zangu, mimi Mungu ilikuwa ni machafuko mbele zangu. Na wanadamu ilifikia hatua wakaichukulia ni kawaida na kuizoea kwamba nitafanya dhambi, nitakwenda kumdanganya Mfalme Zumaridi. Lakini tambueni, hamkunidanganya, mlijiongezea Pingu yani mlijiongezea pingu na kujifunga zaidi na kushindwa piga hatua za katika ulimwengu wa roho. Tazama mlivyooza, tazama mlivyooza. Nimeishusha neema iwasafishe, lakini tazama neema ilivyowaozesha. Basi Mfalme Zumaridi, Mungu Baba aliweza kusema hivyo, akaniambia leo siku ya leo utakwenda kushuhudia jinsi wanadamu mlivyooza, jinsi ambavyo mlikuwa mkitembea mmeoza, lakini neema yangu iliwasimamia. Basi hapo hapo Mungu Baba aliweza kuteketeza tena, yani ile dhambi sasa ya uzinzi kama teketeza, lakini alivyoteketeza akatamka nateketeza mpaka dhambi ya uongo nateketeza, akaanza kutaja. Hapo hapo niliweza kuona radi imelipuka, radi kubwa sana, ambapo niliweza kuona radi hiyo ikatoka ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, ikatoka ndani ya kifua cha Mungu Baba kwa Mungu Simba, yani ikawa sasa yani zinapishana, radi inatoka kwa Mfalme Zumaridi, inatoka kwa Mungu Baba, yani ikawa zinapishana. Lakini kule sasa baada ya hapo, yani ikawa ni vita kubwa sasa kule kuzimu, ikawa ni vita ya ajabu, yani ilikuwa ni vita kubwa ya ajabu kule kuzimu. Sasa wakati hivyo ninaendelea kushuhudia hivyo, ndipo ambapo niliweza kusikia sauti kubwa ya Mungu Baba ikisema, nimekwenda kulikamilisha agizo la mwanangu alivyoniagiza mimi Mungu. Ameniagiza kuja kuwafuta majina yenu, ameniagiza kuja kuyafuta majina yenu kuzimu na kuteketeza kabisa kitabu cha shetani huku. Nami Mungu nimetimiliza, nami Mungu nimetimiliza. Na hapa ninakwenda kuvunja sasa makafara ambayo shetani alikuwa ameweza kuyatoa kwa habari ya kushikilia majina yenu. Hapo hapo nikaendelea kuona vita ambayo ilikuwa ikiendelea kuzimu, lakini radi zilikuwa zikipiga ni za ajabu kwa kupishana, yani zinapishana. Lakini hapo hapo nikaweza kusikia sauti ya Mungu Baba ikisema, itazame sadaka, itazame sadaka, itazame sadaka inavyokuja kwa kasi, itazame sadaka inavyokuja kwa kasi. Hapo hapo niliweza kuona katika ulimwengu wa roho, niliweza kuona moto mkubwa sana ukitoka sasa huku duniani tena unashuka kuzimu, yani kwa kasi ya ajabu. Akaniambia hiyo ndio sadaka ya leo, hiyo ndio sadaka ya leo imefanyika kuwa moto wa kumuunguza shetani, kwani sadaka ya leo imekwenda kufanya mambo makubwa kuzimu. Sadaka ya leo imekwenda kufanya ukombozi mkubwa kuzimu. Tazama sasa, tazama uone. Basi hapo hapo nikawa nimeshuhudia jinsi gani ile moto sasa, moto wa sadaka ambavyo ulikwenda kuivaa kuzimu sasa kule, ukawa umeweza kufunika kabisa kuzimu nzima. Hapo hapo Mungu Baba akasema, angalia gharama nitoayo mimi Mungu, angalia jinsi ambavyo mimi Mungu ninawapigania. Huo wote ni upendo wangu mimi Mungu wanadamu, huo wote ni upendo wangu mimi Mungu kwenu wanadamu. Basi baada ya hapo Mungu Baba aliweza kuamuru tuweze kuondoka huku, lakini wakati tunaondoka tumekwisha kuteketeza, kilichobaki ni kilio. Nilikuwa nikisikia ni kilio tu kule kuzimu, yani kilio cha shetani, jinsi alivyokuwa akialilia yale majina, akilia kwa uchungu akisema, kweli mnaniacha na nyinyi mmezamiria kuniacha kweli, lakini siamini kama mmezamiria kuniacha, siamini kama mmezamiria kuniacha. Huku linalia linalia lishetani. Basi hapo hapo Mungu Baba akatamka akasema, hapo ndipo utakapojua kwamba wamezamiria kukuacha, pale ambapo nitakapokwenda kuwavua mavazi ya dhambi na kukurudishia wewe mwenye dhambi. Basi hapo hapo aliweza kusema hivyo Mungu Baba, moja kwa moja aliweza kuamuru tuweze kuondoka. Tuliweza kuondoka sasa katika ulimwengu wa roho tukiambatana na kabineti ya mbinguni na makerubi na mafesi wote, yani tukawa tumeambatana tena kuelekea katika ufalme. Lakini wakati huo Mungu Baba aliweza kutamka akasema kwamba ninakwenda sasa kuhitimisha kazi yangu, ninakwenda kuhitimisha kazi yangu. Basi hapo hapo tuliweza kutoweka tena katika ulimwengu wa roho, tukaweza tumeondoka kuzimu na kuelekea mbinguni. Lakini baada ya kufika sasa kuelekea kufuata kile kitabu cha hukumu, yani kile ambacho kimebeba majina ya hukumu tena ya mbinguni. Hapo hapo tuliweza kuondoka wote kabineti ya mbinguni, lakini tuliacha makerubi wakiendelea na vita kule kuzimu. Baada ya hapo tulifika tena angani, tulikutana na makerubi tena wakiwa wametanda angani wakiendelea na vita, lakini wengine walikuwa wamesimama kama ulinzi. Basi baada ya kufika hapo Mungu Baba aliweza kutamka, napo baada ya kutamka, lakini wakati anatamka mbingu ilikuwa wazi kabisa, yani mbingu ilikuwa wazi, wala ilikuwa hakuna chochote kile ambacho kimeweza kuifunga mbingu, ilikuwa ni wazi. Baada ya hapo tu nilichoweza kukiona, niliweza kushuhudia ni jinsi gani ambavyo mbingu ilivyokuwa na amani, ilivyokuwa na shangwe, ilivyokuwa yani ilikuwa ni shangwe na ni amani. Lakini Mungu Baba akasema siku ya leo ni siku kubwa sana, na imefanyika ni amani kwangu mimi Mungu, na imefanyika ni amani kwa mbingu nzima, na imefanyika ni amani kwa watakatifu wote, na imefanyika ni amani kwa walioshinda vita wote. Basi hapo hapo Mungu Baba aliweza kusema hivyo, akasema sijui wanadamu mlio uzao wa kwanza wa Mfalme Zumaridi, sijui kama mnaitambua siku ya leo, sijui kama mnaitambua vyema siku ya kuzaliwa kwa mwanangu Zumaridi, sijui kama mnaitambua, lakini tazama mbingu inavyoitambua siku ya leo, tazama mbingu inavyoitambua. Mbingu yangu mimi Mungu inaitambua vyema siku hii, na ni siku kubwa sana, na siku hii ni siku yenye amani na shangwe kubwa ya ajabu, maana ninaifananisha na siku ambayo mimi Mungu nimevuna roho duniani na kuileta katika ufalme kwenda kusherekea na kusifu milele. Ndiyo siku kama ya leo ninaifananisha hivyo mimi Mungu, maana kusamehewa kwako dhambi mwanadamu unafanyika kuwa mpya tena. Hata leo mimi Mungu nikikuchukua kupeleka katika ufalme, tayari unakuwa tayari umekwisha kusamehewa dhambi zako, na kupitia kusamehewa tayari mbingu inakuwa wazi kwako. Hata leo nikikuchukua mimi Mungu, moja kwa moja unairisi mbingu, na ndiyo maana inafanyika kuwa ni amani na shangwe kubwa katika ufalme, maana ni siku ya ajabu, ni siku ya ajabu. Na ndio maana mimi Mungu nimeweza kutamka, ninaifananisha na siku yangu mimi Mungu ya kuvuna roho duniani ambayo imeshinda vita na inaelekea katika ufalme kusifu na kuabudu. Nanyi leo ninawafananisha hivyo kwamba ni kama wale ambao mnaelekea kwenda kusifu na kuabudu siku ya leo, maana sasa mimi Mungu ninakwenda kukamilisha upande wangu mimi Mungu. Basi hapo hapo Mfalme Zumaridi, Mungu Baba aliweza kutamka, aliweza kuamuru kile kitabu kiweze kushuka. Cha ajabu ambacho naweza kushuhudia, niliweza kushuhudia kitabu cha hukumu ambacho kimebeba majina ya hukumu, kilikuwa kimezungukwa na moto mkali sana, yani kilikuwa kimezungukwa na moto mkali sana, yani moto mkali. Lakini wakati nakishuhudia kile kitabu sikujua kuwa ni kitabu cha hukumu. Mungu Baba aliweza kutamka, tayari kitabu cha majina ya hukumu kimeweza kushuka, tayari kitabu cha majina ya hukumu kimeweza kushuka. Basi mimi nilianza kushangaa na kustaajabu kwa sababu kile kipindi cha nyuma sikuweza kukishuhudia kama nilivyokishuhudia leo. Basi hapo hapo Mungu Baba akasema, unajua ni kwa nini kitabu hiki leo kimeweza kuzungukwa kiasi hiki? Nikajibu sifahamu. Akaniambia, huo moto ni ghadhabu yangu mimi Mungu, huo moto ni ghadhabu yangu mimi Mungu. Maana mimi Mungu ninaghadhabika sana pale ninapomwona mwanadamu anafanya uchafu ambao mimi Mungu nimezuia, hususan ni mwanadamu ambaye ameweza kunijua mimi Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Ameweza kunijua mimi Mungu kwa kipindi yani kwa muda mrefu, ananitambua vyema mimi Mungu. Ameshuhudia maajabu yangu, ameshuhudia miujiza yangu, ameshuhudia mambo makubwa ya kwangu mimi Mungu, ameishuhudia mbingu yangu, halafu anakuja kuchafua. Ndivyo ghadhabu ambayo unaishuhudia, moto huu ulioweza kuzunguka kitabu hiki cha hukumu kilichobeba majina ya hukumu. Basi hapo hapo Mungu Baba aliweza kutamka hivyo, akasema kwamba ndivyo ilivyo. Lakini kile kitabu niliweza kuona ameweza kukipokea Ibrahimu. Ibrahimu ndio aliweza kukipokea kile kitabu cha hukumu chenye majina ya hukumu. Hapo hapo Mungu Baba akawa ameamuru tena kitabu kiweze kushuka ambacho sasa ni cha majina ambayo tunaandikwa sasa wale ambao kwamba yani kinaandikwa wale ambao tayari sasa wanaokwenda kusifu na kuabudu, yani ambao sasa wanaelekea mkono wa kuume wa Mungu Baba. Nikawa kimeshuka, lakini kile kitabu cha ajabu aliweza kukipokea Kristo. Basi baada ya kupokea, lakini kilikuwa kimepambwa, alafu kilikuwa kimepambwa, lakini kilikuwa kina taa inang'aa sana, yani kilikuwa na taa yani kama vile nyota, lakini kwa katikati pale kinang'aa sana, ilikuwa kinang'aa sana, yani ule mwanga wake ulikuwa ni mkali sana. Basi Mungu Baba akajibu, akatamka baada ya kukipokea Kristo kile kitabu, ndipo pale Mungu Baba aliweza kutamka, hicho ndicho kitabu changu mimi Mungu cha mkono wangu wa kuume, hicho ndicho kitabu cha mkono wangu kuume wangu mimi Mungu, kitabu cha walioshinda vita, kitabu cha walio watakatifu wangu mimi Mungu, kitabu ambacho hakina doa wala hakina ghadhabu yoyote ile, kitabu ambacho kimejaa utukufu na neema kubwa yangu mimi Mungu. Basi hapo hapo Kristo aliweza kukipokea kile kitabu. Mungu Baba sasa niliweza kuona tena ameweza kushika, aliweza kutamka tena iweze kushuka sasa ni kalamu na muhuri. Basi hapo hapo nikaweza kuona tena, yani hapo tuko ni yani hatukuingia kabisa katika ufalme kwa kabisa pale, yani langoni pale. Nikaweza kuona tena jinsi gani imeweza kushuka kalamu ya chuma, lakini ile kalamu ya chuma aliweza kuipokea Mfalme Zumaridi mwenyewe pamoja na muhuri, akawa amechukua Mfalme Zumaridi. Hapo hapo Mungu Baba aliweza kuamuru sasa hapo, yani naona saluti zinapigwa, watakatifu wanatoa heshima, malaika wanatoa heshima, yani mbingu nzima ilikuwa ikitoa heshima kwa Mfalme Zumaridi na kusema hakika siku ya leo imefanyika kuwa ya ajabu. Mwanadamu uliyeifikia siku ya leo, ishangilie sana siku ya leo, maana imefanyika ni siku ya utukufu kwako, imefanyika ni siku ya amani kwako, imefanyika ni siku ya ufunguo kwako, na imefanyika ni siku ya uhuru kwako. Tazama mbingu inavyopiga saluti, tazama mbingu inavyotoa heshima kwa Mfalme Zumaridi, maana yeye ndiye, yeye ndiye, yeye ndiye asikilizwaye na mbingu, yeye ndiye aipendezaye mbingu, yeye ndiye aliyeteuliwa na Mbingu. Basi hapo hapo nikamwona Mfalme Zumaridi yani amegeuka na kuwa mwanga mkubwa sana. Yani akitoka kwenye ile akawa ni mwanga mkubwa sana. Lakini pale pale nikasikia sauti yake ikisema, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye mmiliki wa vyote, mmiliki wa vyote duniani na hata mbinguni. Mimi ndiye, mimi ndiye mmiliki wa vyote duniani na hata mbinguni na hata kuzimu. Nadhani mmeshuhudia hata kuzimu jinsi ambavyo mimi Mungu nimeingia kwa kishindo kikubwa, wala hakuna kipingamizi. Japokuwa shetani aliweka kipingamizi, lakini tazama nilivyoweza kumkunja kama mtoto mdogo. Basi hapo hapo wakati anaongea hivyo Mfalme Zumaridi, zilifuatia radi, ngurumo, tetemeko. Napo Mungu Baba akasema, hiyo ni heshima yangu ya mbingu inatolewa kwa mwanangu. Hiyo ni ishara ya mbingu yangu mimi Mungu inatolewa kwa mwanangu. Hiyo ni heshima, hiyo ni heshima. Lazima mbingu itoe heshima juu ya mwanangu. Lazima ngurumo, radi, tetemeko zitoe heshima juu ya mwanangu. Hiyo ni heshima, hiyo ni heshima. Maana sasa tunaelekea katika kazi kwenda kufuta majina katika kitabu cha hukumu. Basi hapo hapo Mungu Baba aliweza kuamuru tuweze kushuka. Hapo hapo nikajikuta sasa tuko mahali hapa, yani tuko sasa hapa, lakini hapa niliweza kuona meza, yani zilikuwa meza nyingi sana, lakini walikuwa wamejaa watakatifu, yani walikuwa ni wamejaa watakatifu. Lakini meza moja ambayo ilikuwa ni huku juu madhabahuni, madhabahu ya Mungu Baba ambayo ya goti lake Mungu Baba, nikaona yani meza hiyo ilikuwa imezungukwa na magavana wa mbinguni, yani ilikuwa imezungukwa na magavana wa mbinguni. Nikaona sasa kitabu ndiko kilivyoweza kuelekezewa sasa huko, kikawa kimewekwa kile kitabu cha hukumu, kikawekwa na kile kitabu cha majina sasa ya mkono wa kuume, kikawa kimewekwa pande huo. Basi wakati naendelea kushuhudia hivyo, Mungu Baba aliweza kukaa pembeni akamwambia, mwanangu Zumaridi, kazi ni kwako na kukabidhi kazi yako uweze kuifanya. Mungu Baba aliweza kutamka tu hivyo, nikamwona ameishia kama kaupepo ndani ya Mfalme Zumaridi, akawa amepotelea ndani ya Mfalme Zumaridi. Baada ya kupotelea hivyo kwenye Mfalme Zumaridi akawa katika hilo umbo la mwanga, nikaona sasa ni jinsi gani lilivyojichanua lile mwanga likajaa madhabahu hii yote, yani hapa katika ulimwengu wa roho hapo likawa limejaa katika madhabahu hii sasa ile mwanga. Hapo ndipo nilianza kusikia tena radi, ngurumo, tetemeko, radi zinapiga huku shoti, naona zinapiga mpaka hivi sasa. Lakini wakati nashuhudia hivyo, Mungu Baba tena akasema, akisikia sauti naisikia ikitoka ndani ya ule mwanga ikisema kwamba hiyo ni ishara ya heshima, hiyo ni ishara ya heshima. Je, heshima yenu wanadamu mnaitoa ipi kwa mwanangu? Mnatoa heshima ipi kwa mwanangu? Basi wakati hivyo anasema hivyo, Mungu Baba akatamka sasa, ninakwenda kuianza kazi, ninakwenda kuianza kazi. Hapo hapo kabla ya kuianza kazi akatamka akasema kwamba ninakwenda kuwafuta katika kitabu cha hukumu, na wakati ninawafuta katika kitabu cha hukumu, kabla sijawaandika katika kitabu cha uzima wa milele, ninakwenda kuwavua mavazi ya dhambi wote walio uzao wa kwanza, ninakwenda kuwavua mavazi ya dhambi. Lakini pia kuna ujumbe ambao amenipa Mfalme Zumaridi, nitamfikishia Mfalme Zumaridi mwenyewe kwanza, kisha yeye ndio ataniambia nifanye nini. Basi baada ya hapo nikaona sasa ni jinsi gani sasa Mungu Baba ambavyo alivyoweza kuamuru sasa kazi ianze. Nikaona ni jinsi gani alivyokuwa anafanya kazi ya kufuta yale majina. Lakini wakati anafuta yale majina, yani kwa umbo hilo hilo la mwanga anafuta, huku naona radi zinatoka ndani ya mwili wake, yani ndani ya mwili sasa alikuwa amevaa Mfalme Zumaridi. Naona radi zinatoka, radi zinatoka huku majina yanafutwa, radi nikaona eneo lote hili zimetapakaa, yani radi imetapakaa, pamekuwa ni pekundu kabisa, ni pamekuwa ni pekundu. Lakini wakati naendelea kushuhudia hivyo, ninaona sasa huku tena, yani huku naona damu, yani naona damu nyingi sana, lakini sikuelewa inamaanisha nini kwa wakati huo. Basi hapo hapo Mungu Baba alipomaliza kufuta majina hayo, akasema kwamba ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama juu ya kitabu hiki cha hukumu kulitoa alama ya hili jina lililoingia katika kitabu hiki, na gharama ya alama hii ni kurudi katika njia yangu sawa sawa, lakini pia kuna gharama nyingine kwangu mimi Mungu. Lakini aliweza kunisema hivyo sasa, kuna baadhi sasa ya vitu ambavyo nitafikishia tena Mfalme Zumaridi. Basi hapo hapo nikaona sasa ni jinsi gani kuna majina yamefutwa, lakini yamefutwa kwa angalizo. Basi baada ya hapo sasa akasema ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama. Mimi Mungu siwezi kuwaacha hivi. Mimi Mungu siwezi kuacha hivi. Basi aliweza kusema hivyo, nikaona sasa ni jinsi gani sasa ambavyo alivyokuwa akifuta hivyo. Baada ya kumaliza sasa, lakini yale kuna baadhi sasa akawa ametenga. Alipoweza kutenga hivyo, akasema kwamba basi baada ya hapo sasa Mungu Baba aliweza kumaliza, akamaliza lile zoezi, lakini zilifululiza radi mfululizo tete. Yaani nasikia sasa Ngurumo zinapiga, ni zinapiga ngurumo za ajabu. Basi hapo hapo alimaliza Mfalme Zumaridi, na baada ya kumaliza alitamka, Mungu Baba akatamka tena, kutoka ile sauti ikitoka kwa kishindo kikubwa sana, ikitoka ndani tena ya ile umbo la mwanga ambapo amevaa Mfalme Zumaridi. Nikaona tena akatamka akasema kwamba ninakwenda sasa kuamuru malaika zangu na watakatifu wangu waweze kuwavua mavazi machafu mliotembea nayo wangali mkinitumikia mimi Mungu. Ninakwenda kuamuru sasa waweze kuwavua. Ndipo hapo niliweza kuona sasa malaika wameamriwa na Mfalme Zumaridi, yani Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi aliweza kuamuru sasa malaika waweze kusambaza sasa kuweza kutuvua mavazi ambayo tayari tulikuwa tukitembea nayo tukijihesabia kwamba sisi tunamtumikia Mfalme Zumaridi, lakini kumbe tulikuwa na vazi ambalo ni la chini sasa ambalo tukimtumikia tena shetani kwa upande mwingine. Basi hapo hapo nikaweza kuona wamesambaa kuvua sasa mavazi, kana naona yanalaluliwa tu mavazi, yani yanalaluliwa tu mavazi sasa ambayo yalikuwa ni mavazi meusi, yani vazi la dhambi ambalo tulitembea nalo, huku tukimdai Mfalme Zumaridi atubariki, huku tukimdai Mfalme Zumaridi atutendee haya, lakini bado tuliendelea kumtumikia tukijihesabia haki. Basi hapo hapo nikaendelea kuona sasa jinsi gani ambavyo walikuwa wakiifanya hiyo kazi kwa kasi ya ajabu ndani ya kanisa. Nikaona sasa wote wameweza kuvuliwa hayo mavazi, lakini baada ya kumaliza kuvua mavazi, Mungu Baba hapo hapo akatamka ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, wote ninakwenda kuwaweka katika utakaso wangu mimi Mungu, wote nakwenda kuwaweka katika utakaso wangu. La sasa nakwenda kutakasa, nakwenda kutakasa roho zenu. Hapo hapo ndipo niliweza kuona yani roho, yani sasa katika ulimwengu wa roho hapo nikaona tumekusanywa wote, tumedumbukizwa kwenye dimbwi la damu. Yani sasa kumbe hii damu ilikuwa na maana ya utakaso. Nikaona sasa wote tumedumbukizwa kwenye dimbwi la utakaso. Sasa hapo hapo nikaona sasa kila aliyekuwa akilia analia kwa dhambi zake, analia kwa dhambi zake, huku akiwa kwenye dimbwi la utakaso, huku anatakaswa. Kila alivyokuwa akilia kwa uchungu ndivyo alivyokuwa akitakaswa, akilia kwa uchungu ndivyo alivyokuwa akizidi kutakaswa na kuondolewa kila kilichosalia ndani yake. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi aliweza kuamuru sasa. Hapo ndipo sasa ninakwenda kuamuru tena kwa mara nyingine malaika wangu waweze kwenda kuwavika mavazi matakatifu, waweze kwenda kuwavika vazi takatifu, waweze kwenda kuwavika vazi takatifu ambalo sasa ni vazi langu mimi Mungu la kunitumikia, vazi langu mimi Mungu. Ndipo tena niliweza kuona sasa ambapo Mfalme Zumaridi aliweza kuamuru, yani tukawa tumetoka kwa tamko, yani ndani ya dimbwi la utakaso tukawa tumetoka kwa tamko wote kwa pamoja, tukawa tumesimama sehemu moja. Lakini tuweza kusimama sehemu moja, ndipo Mfalme Zumaridi tena alitoa tamko kubwa kwa malaika zake waweze kuweza kuanza kuwavika mavazi, yani waanze kutuvika sasa mavazi, yani mavazi sasa mavazi meupe sasa ni mavazi masafi, yani mavazi ya utumishi mapya. Tumevikwa mavazi mapya ya utumishi, yani tumevikwa mavazi mapya ya utumishi, tumevikwa mavazi mapya ya utakatifu. Basi hapo hapo nikaona yani sasa wameanza kazi ya kutuvika mavazi, wanatuvika mavazi. Nikaweza kushuhudia katika ulimwengu wa leo ni jinsi gani ambavyo tuliweza kuvikwa mavazi wote, lakini yalikuwa ni yanang'aa, hakuna doa lililokuwepo kwenye vazi la mtu yeyote aliyevikwa, halikuwa na doa. Mungu Baba akasema, unaijua gharama ya mavazi haya? Akawa anatoa sauti ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Anasema, unajua gharama ya mavazi haya? Unaijua gharama? Je, wakati mkiendelea kuiomba rehema, mkiisubiri siku kama ya leo, mkiisubiri siku kama ya leo, huku mkiendelea kuiomba rehema, ndivyo mimi Mungu nilivyokuwa nikiandaa mavazi yenu, ndivyo mimi Mungu nilivyokuwa nikiandaa mavazi. Lakini sasa cha ajabu niliona watu walikuwa ni wengi sana, sio kama hivi tu, yani tulikuwa wengi sana, hata wale ambao sasa, yani wale ambao sasa wa mbali, yani wa mbali nao wameweza kuvikwa mavazi, yani tumeweza kuvikwa wote mavazi. Hapo hapo sasa Mungu Baba alipomaliza kutuvika mavazi, akatoa tena tamko ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, akasema kwamba siku ya leo mmekwenda kufanyika kuwa wapya kwa mara ya pili, mmezaliwa tena, mmezaliwa kwa mara ya pili, nami Mungu nimewazaa kwa mara ya pili, nami Mungu nimewazaa kwa mara ya pili, mmefanyika kuwa wapya, mmefanyika kuwa wapya, mmefanyika kuwa watumishi safi, mmefanyika kuwa wenye mavazi safi, mmefanyika kuwa lulu safi kwangu mimi Mungu. Sasa ole wake mwanadamu, ole wake mwanadamu. Na wakati unaliwekea doa vazi hilo, tambua nimeifunga neema ya kujifungua, kuliondoa hilo vazi, nimeifunga mimi Mungu. Maana kila kinachofanyika kwako mwanadamu unakijua vyema. Kila hatua uipigayo mwanadamu, iwe hatua ya katika ulimwengu wa roho, ya dhambi za rohoni, unajua kuwa ni dhambi. Hakuna ambacho usichokijua, kwamba unajua nitaliwekea doa dhambi, Vazi langu. Sasa mimi Mungu, ipo gharama kulisafisha vazi hili, ipo gharama kulisafisha vazi hili mlivaalo leo, maana mmefanya machafuko mengi, mmefanya machafuko mengi. Tazama mlivyokuwa mmeoza, tazama mlivyokuwa mmeoza. Nikawa nimevutiwa picha ya nyuma sasa, yani kabla tujavikwa yale mavazi, niliweza kuvutiwa ile picha ya nyuma, yani tulikuwa tumeoza, yani mwingine ameoza kizazi, mwingine ameoza macho, yani amekuwa kipofu, mwingine amekuwa sasa, yani naona yani kila mtu ameoza kwa njia yake. Mfalme Zumaridi akasema, Mungu Baba tena kama ameniambia ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi akasema kwamba hebu tazama mlivyokuwa mmeoza. Hata mimi Mungu ninapomwona mwanadamu ameoza kizazi chake, hata nikisema nimchomelee, tazama nitachomelea nini zaidi ya kukiua kile kizazi? Akasema ninajaribu kuchomelea vizazi vinakufa, ninajaribu kuchomelea nani macho yanakufa, ninajaribu kuchomelea nini kila vinakufa. Sasa nifanye nini mimi Mungu? Tazama mlivyokuwa mmeoza viungo vyenu, tazama mlivyokuwa mmeoza, waliooza miguu, waliooza mikono, waliooza, yani kila kanavutwa sasa tulikuwa tumeoza. Sasa akasema hiyo ni neema yangu tu. Je, mwanadamu anayekuwa ameoza, je, anakuwa na usalama wa kuishi? Nikajibu hakuna, kimwili haiwezekani. Akasema lakini neema itazame sasa, maana hata katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo. Mwanadamu unavyooza unafikia hatua ya kutoa mpaka funza, unafikia hatua ya kunuka kiasi hiki, unakuwa hauna uwezo tena wa kuishi katika ulimwengu wa roho. Lakini tazama ninavyokusafisha mimi Mungu na kusema nikuchomelee, ndipo unapoenda kuharibu kabisa. Badala ya mimi Mungu nimaishe, vinaharibika maana vimeoza. Basi hapo hapo Mungu Baba akasema sikuhitaji kufikia hiyo hatua, nami Mungu leo nimeweza kuondoa viungo vyote vilivyooza na kuwavika viungo vipya na kuwavika mavazi mapya. Sasa nahitaji upya huu ukatende kazi sawa sawa na sheria zangu mimi Mungu. Basi baada ya kumaliza hivyo sasa Mungu Baba akasema ipo gharama, ipo gharama, ipo gharama, ole wenu, ole wenu, ole wenu, maana nimeifanya gharama kubwa mimi Mungu. Basi hapo hapo akatamka akasema ninakwenda sasa kuandika katika kitabu changu mimi Mungu cha uzima wa milele, ninakwenda sasa kuiandika majina yenu katika kitabu changu cha uzima wa milele. Ndipo hapo tena niliweza kuona sasa ni jinsi gani ambavyo sasa tuliweza kupanga mstari mkubwa, yani tumepanga yani tukiwa na vazi moja, yani tulikuwa na vazi moja wote. Nikaona sasa tumepanga mstari tunaandika, yani anaandika Mfalme Zumaridi, yani Mungu Baba sasa anaandika ndani ya Mfalme Zumaridi, anaandika na anagonga muhuri, anaandika anagonga muhuri. Akasema kwamba ndivyo ilivyo sasa siku ya leo ninachokifanya mimi Mungu. Niliendelea kushuhudia Mfalme Zumaridi akiendelea na hilo zoezi mpaka mwisho, na baada ya kufika mwisho akawa ametamka akasema kwamba siku ya leo ni siku ya kupokea mkono wangu mimi Mungu, mkono wa kufunga mwezi, mkono wa kufunga mwezi. Leo ni siku yangu mimi Mungu ya kupokea mkono huu, na mnakwenda kuupokea mkiwa safi, mkiwa mnang'aa. Kila mmoja ajitunze na kila mmoja ajichunge, na usije mbele zangu mimi Mungu ukiwa mikono mitupu katika kupokea mkono wangu mimi Mungu, maana niliufunga mpaka mwisho mwezi ili muweze kuchukua mkono ukiwa safi. Je, mligundua ni kwa nini mimi Mungu hata niliweza kuifikisha tarehe kama ya leo? Nikajibu mimi sikufahamu. Akasema je, kwa nini nimeweza kuifikisha katika tarehe ya kufunga mwezi wakati katika ulimwengu wa roho ninaisherehekea tarehe ya kuzaliwa mwanangu? Nikajibu sifahamu. Akajibu ndivyo ilivyo, kwani siku ya leo sasa mimi Mungu nakwenda kugonga muhuri ni katika kufunga mwezi juu ya mkono wangu mimi Mungu, ninakwenda kushika mkono wangu wa kufunga mwezi. Basi baada ya hapo nikaanza kuona sasa jinsi gani sasa tulivyokuwa tunapewa mkono katika ulimwengu wa roho. Naona Mfalme Zumaridi anagonga muhuri na anatupa mkono, anagonga muhuri na anatupa mkono. Akaniambia kwamba ndivyo ilivyo, mmefanana kuwa kama watakatifu wangu, na leo sasa ni siku ya shangwe kwangu mimi Mungu. Tazama hapo hapo nikaona tumeishirizia wote tena ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, yani tukawa tumeishirizia tena wote. Lakini sasa tulipoishirizia wote, yani nikajiona tena tumeingia ndani, yani Mfalme Zumaridi ametumeza katika ulimwengu wa roho. Sasa niliweza kuona hivyo, nikaona sasa tunashangilia ndani ya tumbo la Mfalme Zumaridi, yani tuna amani, yani tunashangilia lakini tukiwa ndani ya tumbo la Mfalme Zumaridi. Nikawa naona tunamiminiwa madini, yani tunamiminiwa madini, tunamiminiwa madini humo humo ndani ya tumbo la Mfalme Zumaridi, yani yanamwagika tu madini. Ndivyo Mfalme Zumaridi alivyosema, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo kwa siku ya leo. Basi hapo hapo Mfalme Zumaridi aliweza kutamka akasema, ninaendelea na kazi yangu mimi Mungu, naendelea na kazi yangu, waweza kurudi. Basi nami yani nikajikuta sasa nikajikuta nimerudi, lakini nilivyorudi nikaa kama vile yani sijielewi kama nimerudi vizuri kwenye mwili, nikawa nahangaika. Lakini baada ya hapo nikasikia sauti kubwa ikisema kwamba Mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu. Nitambueni wanadamu kuwa mimi ni Mungu, nitambueni wanadamu kuwa mimi ni Mungu. Mnakwenda kulipokea dini langu katika sadaka yangu mimi Mungu. Nadhani umeweza kuishuhudia sadaka yangu, nadhani umeweza kuishuhudia sadaka yangu inachofanya kule kuzimu, na ndivyo inavyokwenda kufanya ndani ya miili yenu muipokeapo sadaka yangu. Kila unachokipokea hapa siku ya leo, umelipokea dini la sadaka yangu mimi Mungu, linakwenda kuingia ndani yako na kufanya na kuendelea kutakasa na kufungua vifungo vyote ambavyo vilikufunga, iwe vifungo vya, yani vifungo vyote ambavyo viliweza kukufunga katika mwili. Basi hapa hapo sasa Mfalme Zumaridi akasema, basi nidaini mimi Mungu myapokea hapo madini yangu katika ulimwengu wa mwili. Nidaini mimi Mungu myapokea hapo madini yangu katika ulimwengu wa mwili. Yani kile chakula sasa sio chakula sasa, akasema ni madini ya sadaka yake. Basi baada ya hapo Mfalme Zumaridi sauti yake iliweza kukata, nami nikajikuta tu nimerudi, lakini kama nashuhudia radi tu kwenye macho zinapiga radi, yani mwanga wa radi unamulika kila sehemu, lakini huku nasikia kabisa ngurumo kubwa inapiga, lakini nikajikuta nahangaika sasa kurudi hivyo mpaka nikajikuta nimerudi sawa sawa kwenye mwili, sikuona tena kitu kingine. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho ameweza kunionyesha. Tubarikiwe.
Kusujudu kwanza. Sujudu kwanza umefuta. Amen. Tumshangilie Mfalme Zumaridi kwa makofi. Kwa nderemo, kwa vifijo. Shangilia Mungu. Weka mziki hapo. Shangilia, shangilia, shangilia.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.